Na sasa kwa ile taarifa ambayo imewatatiza wananchi kote nchini, wavuvi kutoka maeneo ya Nyanza wanaendelea kukadiria hasara kutokana na uhaba wa mafuta unaoshuhudiwa nchini. Wavuvi hao wamelazimika kuegesha maboti yao kuanzia wiki iliyopita, huku bei ya mafuta ikiongezeka kutokana na uhaba wa bidhaa hiyo. Brenda Wanga ana taarifa zaidi.
Kwa wiki nzima sasa, maboti haya katika ufuo wa Uhanya kwenye ziwa Victoria hayajaweza kutumika kwa uvuvi. Wavuvi hapa walilazimika kupiga mbizi huku wakitizama mapato yao yakididimia kutokana na uhaba wa mafuta.
Kama boti imekosa kwenda maji, hakuna vile sasa tutajisaidiana. Hiyo ndio shida yetu sana kubwa.
Mbali na uhaba wa mafuta kuathiri sekta zote za usafiri, wavuvi wanalalamika kuwa kuna ubaguzi haswa kwa vituo vya kuuza mafuta.
Kama wanagawa mafuta wagawe watu jinsi wanavyotaka, sio kwamba watu wa maboti, wavuvi wanabaguliwa, hawapewi mafuta ya kutosha.
Ili kujikimu wakati huu wa uhaba wa mafuta, wavuvi wengi wamelazimika kutafuta mbinu mbadala za kupata angalau kiasi kidogo cha mafuta.
Wanapatiana watu ya gari, watu ya pikipiki, sisi watu ya boti, ukienda hata na tanki ya injini wanakuuliza hii ni nini? Na hiyo ndio vitu zetu za kazi.
Bei ya fuel imekuwa ghali sana, bei iko juu. Wengine wanaenda mpaka Uganda kununua fuel, hata wengine wanatoa maboti wanaenda mpaka Tanzania kuenda kununua fuel. Sasa hiyo ukiangalia hiyo mambo yote imeleta shida kwa hizi mabeaches.
Sio wavuvi peke yao wanaohisi makali ya uhaba huu wa mafuta. Wafanyi biashara wengine ambao wanajihusisha na biashara ya uuzaji na uhifadhi wa samaki wanalalamikia bei ghali kwa uhaba wa mafuta.
Fuel imetuletea madhara sana juu macustomers hatupati customers, kwa pia samaki zao huharibika juu haizi transport juu kuna shida ya hiyo fuel.
Zaidi ya wavuvi 3,000 wameathirika katika kituo hiki cha uvuvi. Wavuvi hawa wakisalia na matumaini kuwa maelewano kati ya serikali na wauzaji mafuta yatafua dafu karibuni. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.